Chap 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 chap. Ai.
Ah.
Vichwa vya habari vilikuwa vingi sana.
Kwamba
Mchomvu anaacha kazi, ameamua kuwa dereva, so leo anakuja kuweka wazi.
Hata udereva pia ni kazi, afisa.
Si unaacha kazi ya kutangaza.
Bana, point ni dereva January 16th.
Sure.
You know what I'm saying? As I promised kwamba kila tarehe 16 nitakuwa naachia track mpya.
No joints, yes.
So tuna track 12 mpaka ifike December. So I'm blessed kwa kuicount day one ya kile nilichoahidi, sio?
yeah.
Featuring my man main David Kabati. Ni mwanangu, tulikutana naye kwenye harakati ya mambo za maendeleo ya mjengoni, lakini kwa kizazi jeuri kidogo, vijana watukutu kidogo. Tukakaa pale tukaelewana vizuri. Na Kabati ni mtu smart sana, mbali na talent yake ya kufanya graffiti, ana compose beats pia, ni master wa kutengeneza melody, can sing, ni
Yeah. Anachora.
Show, show, show.
director. Yani ni mtu mmoja lakini ni package tofauti tofauti sehemu moja.
Na kwa nini amekuwa ni yeye kwenye hii project?
Wow.
Amekuwa ni yeye sababu wakati time naifanya hiyo kazi alikuwepo, akawa anasikia inavyoenda, akapata idea ya melody ya chorus, unajua, na uwezo wa kuimba nao, nikaona why not, unajua.
Yeah. Yeah.
So hizi project ambazo zitatoka mwaka huu zote ni featurings, yani ambao Januari niko na David Kabati, February pale featuring Khadija Kopa, mwezi wa tatu
Oh yeah?
Ah.
pale featuring Dogo
Wewe.
Can't wait, can't wait.
Janja, mwezi wa nne pale featuring yani machizi kibao kina Chege, TID, Dully Sykes, yani wako watu kibao.
Asante.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Adamu hapo kwa kuonyesha naonyesha hizo track tayari yani ziko pale.
ziko ready, ziko ready. Mimi nafanya ngoma moja kila siku ya siku, kwa hiyo ni mangoma yapo, ni una choose tu nitumie ipi, ipi ni hifadhi.
Wow. So tutarajie pia this year tutapata album nyingine.
Yeah, of course, why not?
Wow.
Sasa siwezi kanazo ndichi, unajua zile zinaweza kuja kutumika hata baadaye, ma sound track ama nini ama nini, iwe mashavu ya kina Brandon kuliko zikae ndani tunakuwa sio kweli.
Now what's all about dereva?
Maisha ya binadamu au vipi? Yani maisha yako wewe yapo unaendesha ni wewe mwenyewe, hamna mtu atakuendeshea.
Sure.
Kwa hiyo mwili wako ni kama gari, kwa hiyo take care of gari lako, ndo jinsi ambavyo uta take care maisha yako na safari ambapo utakuwa kuelekea.
Maisha yako.
Very true. Kwa nini ile artwork iko gari iko barabarani lakini haina dereva?
So yes, sababu dereva ni wewe hapo.
Ah, wewe ambao unaitazama ile poster sasa.
Yeah. Yani dereva ni kila mtu. Kwa hiyo sijatakiwa kumweka mtu pale ili ionekane dereva si ndio huyu sana anaiendesha.
Sure, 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 sure.
Dereva ni wewe, you can control that car.
Yeah. David Kabati, karibu kwenye Double XL mzee.
Nashukuru. Actually hiyo cover ni one of my work.
Nilijua tu.
Na sasa mara nyingi kazi zetu sisi huwa tunapenda.
Big up, big up sana.
Actually nataka niseme kitu. Not out of the concept. Music has been before many things. Right now music inalipa, wazazi wanaamini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna kazi zinazo jumuisha. Kwa mfano photography. It was not serious people to respect them. Watu walikuwa wanaona hawa jamaa wapiga picha, lakini sasa hivi imekuwa kitu tena expensive. Na sasa inakuja kingine ni design, ambayo design kuna watu wanatengeneza sabuni wa mama mtaani, packaging ya sabuni yake sio ni for development purpose.
Yeah.
So it means tunaanza kuingia katika maendeleo kwa tasnia ya art. Iko ni kubwa sana. Dancers walikuwa hawana thamani, watu walikuwa wanashangaa.
Very true.
Right now it's a very big package.
Yeah.
Hata tulivyobuni vile tulijaribu kuimagine mtu ambaye yuko Dar es Salaam for the sake kwamba sisi tuko hapa tunaona mjini kuna transport ya taifa hii ya mwendokasi na ile daladala ya zamani kidogo. Nakumbuka kuna vipanya pia zamani. Kwa hiyo tunazidi ku change. So it means it's a process of life.
Yeah.
Na ile gari iko pale, mtu peke yake ataona yeye anaona hiyo cover ndio yeye dereva mwenyewe. So that was our concept. Tulikuwa tunabishana ndugu yangu. Kweli ni mbisha damu sana, lakini unaamua kuenda naye, unaona.
Bila kubisha, si unajua huwezi kufunguliwa, imeandikwa bisha ufunguliwe.
Yeah.